Baada ya bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPLB kutangaza kuahirishwa kwa mchezo wa ligi kuu wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, sasa jeshi la polisi limeweza kuwatangazia mashabiki kuhusu kuahirishwa kwa mchezo huo na kuomba kuendelea na shughuli nyingine. Na video unaiona hapo ni mazingira ambapo ni karibu na uwanja wa Kaitaba ambapo mashabiki walikuwa washajikusanya kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo. Nami basi baada ya kuipata nikaona sio vibaya nikushirikishe video hiyo. Ni baadhi tu ya mashabiki wa Simba lakini pia na jeshi la polisi ambalo limejaribu kutumia weledi wa hali ya juu na busara kuwaelekeza kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Lakini pia inaonekana mashabiki ama wananchi hao kutoridhishwa, lakini sasa kutokana na vifungu vinavyosema basi wamekubali na kila mtu ameamua kuondoka na kwenda kuendelea na kazi nyingine kama ambavyo jeshi limeweza kuwatangazia kwamba mchezo umeahirishwa na kuendelea tu na kazi zao ama shughuli nyingine za kuendelea kulijenga taifa. Na ni kwamba tu nikukumbushe, taarifa hizo zilitolewa na bodi ya ligi na kusema kwamba sababu kubwa ya kuweza kuahirisha mchezo huo ni kwamba imeonekana wachezaji 16 waliweza kusafiri na timu ya klabu ya Simba Sport Club wameweza kukutwa na mafua, na hii ni kutokana tu na kubadilika kwa ama mabadiliko wa hali ya hewa. Kumbuka pia kulikuwa na joto kali sana, lakini kama toka mwezi wa 12 umeweza kuingia, hali ya hewa imeweza kubadilika, imekuwa ni mvua lakini pia baridi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mabadiliko ya hali ya hewa imesababisha pia wachezaji hao 16 kati ya 22 waliosafiri kukutwa na hali ya mafua, ambapo pia kuna vifungu vinasema endapo mambo yakitokea hivyo basi mchezo unaweza kuahirishwa na kupangiwa tarehe nyingine kwa ajili ya kuchezwa mchezo huo. Kwa hiyo mambo yako vizuri, na taarifa hiyo nimekusogezea kwenye video ambayo imepita. Kwa hiyo kubwa zaidi, kama hujaitazama basi hakikisha unaitazama hapo nyuma na kuelewa zaidi. Ni taarifa ambayo ilitolewa na bodi ya ligi kuu TPLB, vitu kama hivyo, lakini nadhani pia kushirikiana na TFF. Sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Asante, tukutane tena kwa wasaa mwingine. Bye bye.